Mazungumzo kati ya Baleke na Asisi, Pamba wanamuhitaji kwa maana benchi la ufundi limesema linamhitaji.
Pamba.
Mapema tu atatua.
Kunazungumzwa tayari, nimemwona Kaseke tayari kashafika ndani ya Pamba Jiji. Bibu Kiombo, Karabaka nasikia mnamtaka kutoka Simba aende Pamba pale kwa sababu amekosa nafasi. Mazungumzo yanaendelea
Ya ndo maana nikasema sisi sio Karabaka tu.
Sasa hizo
Yaani anayesema Pamba inashuka anawezekana akawa na fact za msingi tu kwake yeye.
ambazo unapingana nazo.
Lakini kwa fact za kimpira mimi huyo mtu kidogo nitakuwa na mshangaa. Unajua ukisema
E bwana, mtu akikuuliza umecheza mchezo gani utotoni, mwambie michezo yote ya kiutoto yote umecheza, kwa sababu uzeeni kwako hautaicheza tena, maanake unakuwa na kuongezeka na maisha yanabadilika siku zote. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana, niko hapa kuweza kuzungumza story za kimichezo na afisa habari kutoka Pamba Jiji. Huyu ni mmoja kati ya maafisa habari ambao wanafahamika sana kutokana na baadhi ya vitu fulani ambao anavifanya, lakini pia ni mchambuzi huyu bwana, utakutana naye kwenye vilinge vilinge na anachambua chambua. Kwa hiyo mambo haya ni mambo yake kabisa. Mimi naitwa Lugano Israel na niko na Moses William, tupige naye story. Bwana, mambo vipi mzee?
niko fresh huko sawa sawa bwana Lugano?
Uko vizuri?
Uko vizuri? Mambo sawa?
Unanionaje?
Nakuona huko umeingia kwenye mfumo.
Niko poa au sio? Bwana, nimeingia kwenye mfumo wa Pamba Jiji. Muda mrefu sana Pamba Jiji ilikuwa ipo kwenye ligi na ulikuwa msemaji wakati timu hii ikiwa iko daraja la kwanza championship huko. Ulikuwa unajisikiaje sikiaje kama msemaji? Unaona wenzio wanatamba ligi kuu alafu wewe umejificha ukipindi hata ionyeshwi kabisa ligi.
Yeah, sure. Yeah, of course kibinadamu unajisikia vibaya, unatamani yani kama mwanadamu wa kawaida kwamba timu yangu na mimi ifike hapa niweze kufikia malengo. Kuna misimu almost kama miwili ya nyuma kabla ya hii, kuna sehemu tulienda kabisa nikasema yes, sasa ndoto zinaenda kutimia hapa. Nitakuwa msemaji wa ligi kuu. Bahati mbaya yakatokea kutokea, tukaishia kwenye playoff hatukufanikiwa. Msimu jana tena yakatokea mazingira ambayo yakawa yani mwishoni kama mbona kama yani unajua sasa ile imani ikaanza kupotea, mbona kama anataka kuwa yale yale tena. Kwa dakika mpaka mechi ya mwisho kabisa ile ndo tunashinda, of course tunapanda. So kama mwanadamu nilikuwa natamani kwamba kuna vitu nataka nivioneshe nivifanye kunako ligi kuu. Kwa hiyo natamani hiyo platform tumeipata, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kazi. Yeah.
Hapo manako umezungumzia kipindi kile Kitayose. Nadhani ule mgogoro wa Kitayose na Panda si na vitu kama
Ukiachana na huo tena kuna season ya Mashujaa wakati anapanda tunacheza playoff, mazingira yalivyotokea ya hadi akaenda. Kwa hiyo kuna moment zimepita hapo nyingi tu ambazo zilikuwa zinatuumiza ambazo hatuwezi kuzisahau kama club. Yeah.
Wewe uko championship bwana, wewe umekuwa mkongwe sana kwenye ligi, unaweza kusema ni mgeni, ngaje Pamba ni mwenyeji kwa muda mrefu kipindi fulani, alafu hivyo yani. Hebu tuambie experience ya championship, jinsi ambavyo kwa wasemaji pia ni ngumu, lakini pia hata kwa timu yenyewe inakuwa na ugumu.
Yeah, kwanza kwa upande wetu sisi kwa championship, changamoto sio kubwa. Changamoto sio kubwa kwa sababu bado vilabu vingi vya championship sijui nitumie neno gani, lakini bado havijawa motivated kwa ajili ya kuinvest kwenye idara za habari. Kwa hiyo mtu tu anafikiria kwamba tunaweza nikamweka mtu fulani akafanya tukaondoka. Kumbe sio hivyo, kwamba ni lazima tu invest muda, akili na pesa ili inaweza ikatusaidia. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akasema mbona timu yetu sisi haipati sponsors, ni kwa sababu pia bado hamjajitengenezea mazingira. Ni mtu anaona naweza nikapeleka kitu pale kwenye ile timu lakini nisipate return. Kwa hiyo nafikiri ni wake up call kwa timu za daraja la kwanza kuboresha idara zao za habari kwa ajili ya kutafuta soko zuri ili klabu pia inufaike na idara za habari. Sasa hizi ni idara za habari ni biashara. Kwa hiyo ukiwa na kitengo kizuri cha habari, wanatengeneza content nzuri, vifaa viko vizuri, video, picha ni kali, vinaweza vikawasaidia hata kupata baadhi ya pesa kwenye club. Kwa hiyo tumetoka kule tu zamani kwamba saizi mimi ni fulani nafika tu nawekewa hapa kamera naongea nimemaliza. Saizi maisha yamebadilika, lazima uwe na vitu vya kuwafanya watu waelewe kwa nini wewe uko hapa, kwa nini umepewa hiyo nafasi. Yeah, kwa hiyo hiyo ni tofauti. Lakini eneo jingine la utofauti ni kwenye ndani ya kiwanja, kwenye pitch, championship, kwenye playing style kwa maana ya wachezaji kuna tofauti kwamba ukiwa championship haupati time na space kwa ajili ya kufanya decision labda kama ni striker labda si ya kufunga ya kufanya nini. Yani kuna tunasema ni ligi ambayo iko more physical, yani tight sana, kwa haupati hiyo time na space. Ligi kuu playing style yake ni tofauti, unapata time na space. Kwa ndo maana kwa maana yake kama hauko technically gifted kwenye ligi kuu, Kama mchezaji uta struggle kucheza kwenye hii ligi kwa sababu hakuna sijui butwa butwa, huyu mmemtolea wapi mchezaji gani?
Maana za kiufundi.
Watu wanakushangaa tena, ligi kuu tena unabeba kila muda. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kwenye eneo hilo la kiufundi. The same kwenye eneo la mbinu kwa walimu. Ukiwa daraja la kwanza sana sana unaweza ukainvest kwamba mimi timu yangu natoka huku kwenye kubuild, nataka upigwe mpira mrefu, striker wangu atanodi, kama ni winga ni midfield ataukuta atapiga, sisi tumemaliza tunarudi katikati. Kwa hiyo tofauti ziko hivyo. Kwa hiyo ni ligi mbili ambazo ni tofauti, na mtu akitoka kule akataka kuenda na yale maisha ya kule huku ligi kuu hawezi kubakia. Kazi ipo kubwa ya kufanya.
Nilikwambia kwamba huyu jamaa ni mchambuzi. Ashaanza kuchambua hapa kunodi na vitu kama hivyo vyote vya kitaalamu hivyo. Bwana, ligi imeshaanza, Pamba imeonekana kama nyanya hivi. Watu wanaanza kuitabiria Pamba kama ni miongoni mwa timu ambazo zinaenda kushuka.
Kuna vitu vya kujadili, kuna vitu vya kuzungumza. Yaani kwa mtu yoyote ambaye anaujua mpira wa miguu akaja akaweka kwenye timu za kushuka daraja akaikaunti na Pamba Jiji, huyo kidogo naweza mimi nikaanza kuwa na wasiwasi na uelewa wake wa mpira wa miguu. Japo hakuna mtu ambaye anaweza nikampangia kutu, kwa sababu ni fikra na maono ya mtu. Kwa kila mtu ana fact. Hapa sasa hizo ukimuuliza anayesema Pamba inashuka, anawezekana akawa na fact za msingi tu kwake yeye.
Ambazo unapingana nazo.
Lakini kwa fact za kimpira mimi huyo mtu kidogo nitakuwa na mshangaa. Unajua ukisema timu ambayo labda unaweza ukasema inashuka, moja ni quality ya players, si ndio? Mimi timu yangu mara zote nimekuwa nasema tumekuwa tuna matokeo mabaya lakini hatukuwa na timu mbaya. Hizi ni statement mbili tofauti.
Sawa, wakati unaelekea huko, hebu mtajie mtu ambaye atakufahamu. Pamba kwenye msimamo wa ligi mko nafasi ya ngapi?
Tuko nafasi ya 12 na tuna pointi 12. Yaani maana yake ligi imesimama hapa, sisi we are safe. Lakini bado hii sio nafasi ambayo sisi tunahitaji kama club. Tunaendelea kupigana kuhakikisha tunatoka hapa twende kule ambako watu wengi wanahisi tunastahili kuwa. Hii ni timu kubwa shehe. Kwa haina sababu yoyote ya kuwa kinyonge hivyo. Kwa huku tuliko sio kwetu. Naamini baada ya michezo mitano sita, Bwana Lugano, ukija ukaangalia table utanielewa kwa nini nasema hivyo. Jeuri yenyewe ni aina ya timu niliyokuwepo nayo, lakini usajili ambao unafanyika kwenye dirisha dogo ni usajili ambao na uamini kwamba utaenda kutusaidia na kutuvusha hapa tulipo na kutusogeza pahala pengine.
Tuanze na usajili wa dirisha dogo. Ni wachezaji gani ambao wanaingia sasa Pamba? Tumesikia majina mengi sana kutoka pale Kariakoo.
Mchezaji ambaye atasajiliwa kwenye klabu ya Pamba Jiji ni mchezaji ambaye benchi la ufundi la klabu ya Pamba Jiji chini ya Katalaia Majeshi Baba Isaya limempendekeza. Huyo pekee ndio atasajiliwa. Sasa anatoka wapi? Iwe ni Kariakoo, iwe ni Kinondoni, iwe ni Mbeya, iwe sijui ni Zambia, iwe ni Egypt, ni wapi? Hiyo sasa itategemeana. Lakini mchezaji yote ambaye yuko kwenye karatasi ya Baba Isaya na uongozi umeshazungumza naye atacheza timu hii.
Kunazungumzwa tayari, nimemwona Kaseke tayari kashafika ndani ya Pamba Jiji. Habibu Kyombo inasemekana, lakini kuna maombi mengine ambayo yanaendelea sasa hivi. Karabaka nasikia mnamtaka kutoka Simba aende Pamba pale kwa sababu amekosa nafasi. Mazungumzo yanaendelea.
Yeah, ndio maana nikasema sisi sio Karabaka tu. Yaani as long as ni mchezaji wa mpira na hii ni sisi ni timu ya mpira. Benchi la ufundi wale pale wakasema wanamuhitaji, of course atakuja. Kwa hiyo benchi la ufundi ndio linahitaji mchezaji, sio mimi, sio mtu yoyote. Wakisema kwamba huyo mchezaji ambaye umemtaja Pamba wanamuhitaji, kwa maana benchi la ufundi limesema linamhitaji, mapema tu atatua. Ila kama benchi la ufundi halijasema, hizo taarifa sio za ukweli.
Mnachukua wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye timu zingine.
Ya, kwanza unapomsajili mchezaji ziko fact za kumleta mchezaji. Inawezekana wewe huko timu A mchezaji fulani akawa hapati nafasi, sio kwa sababu hana uwezo, sio kwa sababu ana mgogoro na mwalimu. Yako mambo mengi ambayo yanamfanya mchezaji acheze na asicheze. Kwa hiyo wakati mwingine tunatakiwa tu kuheshimu hayo maamuzi ya mchezaji. Wachezaji mara nyingi wanapenda nafasi ama maslahi. Kwa wakati hivyo hizo ni sababu mia moja zikamfanya mchezaji akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sio kwamba tunachukua wale wachezaji ambao hawapati nafasi. Tunachukua wale wachezaji ambao sisi tuna uhitaji nao na tunahisi watatusaidia. Sio kwa sababu hawapati nafasi.
Jina moja ambalo nimesikia za ndani kabisa hizi watu wengi wazijui. Jean Baleke mwalimu alikuwa amempendekeza kwa sababu Yanga hapati nafasi ajiunge na Pamba Jiji, lakini yeye akasema anahitaji mzigo kama ule ule mkalipe Pamba Jiji, na nyinyi mlikuwa nataka mbebe mzigo, mmekwama. Hebu tuambie kuhusiana na Jean Baleke kujiunga na Pamba kwa sababu anakosa nafasi Yanga.
He's a good player, ni mchezaji mzuri, ni striker kweli kweli. Mambo tu yamemgomea. Ikitokea nafasi kama ambavyo nimekuambia, benchi la ufundi na uongozi wakaona kuna tija, kuna haja ya yeye kuja kwenye klabu yetu, sio yeye, narudia, atakuja kwenye timu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwenye hizi timu unaweza ukasema ni hizi timu za katikati kwamba haziwezi kutamani kuwa na mchezaji kama huyo, sio? Kwa hiyo tuendelee kuamini kwenye muda, dirisha ndio kwanza linafunguliwa, tupunguze kupigiana shoti. Unaweza ukashangaa umetoka tu hapo ukasikia Baleke hatua Yanga bwana Lugano Israel kaweka mzigo pale watu Baleke tena Baleke ya. So kwa kimsingi sio yeye, lakini mchezaji yoyote, mimi narudia kauli, mchezaji yoyote ambaye benchi la ufundi wataona kuna haja na wanamuhitaji, of course atatua kwenye
Lakini hebu niambie, tazama mazungumzo yapo.
Mazungumzo kati ya Baleke na Asisi, Mimi kwenye idara yangu ya habari haijashushwa taarifa ya mazungumzo kati ya Baleke na uongozi wangu.
Pamba. Ila za ndani.
Sasa mimi sifanyii kazi taarifa za ndani, nafanyia kazi taarifa za kwenye klabu yangu. Kwa hiyo taarifa kati ya Baleke na uongozi wangu kukaa mezani
Simba Karabaka
sijapewa. Hizo ni hearsay na ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo hapa siwezi kukanusha. Kesho hapo unasikia labda huyo Baleke ametua, sio Karabaka au nani au mchezaji yoyote. Kwa ndio maana nikasema haijalishi mchezaji anatokea Kariakoo au wapi, as long as benchi la ufundi litamhitaji atatua kucheza kwenye timu yetu.
Kwa hiyo unaahidi wana Pamba, wakati tunamalizia, wana Mwanza, Pamba Jiji hawashuki daraja kwa hali waliokuwa nayo kutokana na maongezeko ya wachezaji wa sasa hivi.
Lugano sio swala la kushuka daraja. Hii ni timu kubwa, haina haja ya kutiatia huruma, kubembeleza bembeleza na kuahidi na kuambia kwa usajili ambao nimeuona, wanaume ambao wapo kwenye timu yetu, kuna nafasi tutatakiwa kukaa kulingana na hizo sababu ambazo nimekupa, na tutakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo waendelee kuisupport timu, waendelee kusupport uongozi. Tunaamini tutamaliza ligi tukiwa salama na kwenye nafasi nzuri ambayo kila mmoja atasema yes, hii timu imestahili kumaliza hapa.
Bwana, ni Moses William tuko nazungumza. Tubakize kiporo kwa ajili ya kula siku nyingine. Tukimaliza kila kitu watoto watalala na njaa. Mimi naitwa Lugano Israel. Wakati wote tuendelea kuzungumza tukiwa ndani ya Like Media. Endelea kui-like wakati wote. Ciao.